Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemteua aliyekuwa hakimu mkazi wa Mahakama ya Dar es Salaam Wilbard Mashauri kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Rais Magufuli ametangaza uamuzi huo jana kupitia Katibu Mkuu Kiongozi Jaji Balozi John Kijazi Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo pia alitumia fursa hiyo kuwatangaza baadhi ya majaji wengine wa Mahakama ya Rufani na Mahakama Kuu. Miongoni mwa majaji walioteuliwa ni Jaji Wilbard Mashauri ambaye ni hakimu katika kesi inayokabili viongozi sita wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia anayesimamia kesi inayomkabili aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Jamal Malinzi. Katika kesi inayomkabili Freeman Mbowe na Esther Matiko, hakimu huyo akiwa hakimu mkazi Wilbard Mashauri aliwafutia dhamana viongozi hao wawili kutokana na kushindwa kutimiza masharti ya dhamana waliopewa na mahakama. Kesi nyingine ambayo inasimamiwa na Wilbard Mashauri ambaye kwa sasa ni jaji ni kesi inayomkabili aliyekuwa mhasibu mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Godfrey Gugai ambaye anatuhumiwa kwa kutakatisha pesa pamoja na kumiliki mali ambazo haziendani na kipato chake.